إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة، شرح kitabu adabu za kuiendea sala, ambayo kitabu mtunzi wa kitabu ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na sharh imeshereheshwa na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na tuko katika babu aljanaiz, mlango wa majeneza, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wa qawluhu wa yusannu al-ikthari min dhikri al-maut, na panasuniwa kufanya wingi kukumbuka mauti, yani kukumbuka mauti kwa wingi zaidi, panasuniwa kufanya hivyo. Wal istidad lahu, na kujiandaa kwa sababu ya hayo mauti. Kujiandaa kwenyewe kivipi kwani? Pia wa iyadatul maridh, na vile vile kuwatembelea wagonjwa wanapoumwa. Wala ba'sa an yukhbira almaridh, na wala hapana ubaya kutoa habari mgonjwa bima yajidu min ghairi shakwa, kwa yale maradhi anayopata, lakini pasipo kushitaki kwamba akawa anashtakia kwa watu, anakhabarisha tu kwamba anafanya hivi na tatizo hili na hili basi. Baada an yahmad Allah, baada ya kumhimidia Allah lakini tabaraka taala. Wajibu sabr, na ina wajibu kwa mgonjwa vile kuwa na subira. Washakwa ila Allah la tunafihi, na kushtakia kwa Allah hayo maradhi basi la tunafihi, hakukanushi kwa kufanya hivyo, bal hiya, isipokuwa hilo jambo la kumshtakia Allah matlubatun, ni jambo lenye kutakiwa. Wayuhsinu dhanna, na vile vile dhana yake iwe nzuri billahi, kwa Allah tabaraka taala, wujuban, hii ni jibu la wajibu. Wayuhsinu dhanna, na dhana ifanye vizuri billahi, kwa Allah, tena wujuban, kwa wajibu, kwamba ni wajibu kuwa hivyo. Wala yatamanna almaut, wala sijakatamani mtu mauti lidhurri nazala bihi, kwa ovu lolote au kwa baya lolote ambalo limeteremka kwake yeye huyo mtu, asije akatamani mauti. Anasema katika sharh Sheikh Muhsin al-Ubadi, Abdul Muhsin Abdul Badr al-Ubadi al-Badri hafidhahullah ta'ala, anasema yustahabbu al-ikthari, panapendezesha, yani panasuniwa kufanya wingi min dhikri al-mauti, kuyataja mauti kama alivyosema shekhe. Pia wal istidadu lahu, na kujiandaa kwa hayo mauti, kujiandaa kwenyewe bil a'mali saliha, kwa kufanya amali njema, sio kujiandaa kwa wengine kwamba uweke pesa uweke sanda, kwa kujiandaa kwa kufanya amali njema, kujua kwa wote mimi nitakufa nikutane na Allah hali ya kuwa Allah ameniridhia. Na hiyo liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ikthiru dhikra hadhimi ladhati, zidisheni, fanyeni kwa wingi kukumbuka kile kikata ladha. Fanyeni kwa wingi kukumbuka kile chenye kukata ladha, nayo ni mauti, ndio kukata ladha ya dunia. Hadithi rawahu an-Nasai, ameisimulia An-Nasai katika rakamu 1824. Wa ghairuhu, na watu wengine asipokuwa An-Nasai vile vile wameisimulia tena bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema qad kuntu nahaitukum, hakika nilikuwa mimi ninakukatazeni nyinyi an ziyarati kuburi, kutembelea makaburi. Faqad adhina li Muhammad, udhina li Muhammad, basi ameidhinishwa Muhammad fi ziyarati qabri ummihi, kulitembelea kaburi la mama yake. Fazuruha, basi na nyinyi yatembeleeni makaburi. Fa innaha, kwani kutembelea hayo makaburi, tudhakirukum al-akhirah, utakukumbusheni nyinyi kuikumbuka akhira. Lengo la kutembelea makaburi ni kuwaombea msamaha wale na rehma wale waliofiwa, na wewe mwenyewe kukumbuka akhira, sio kwenda kufanya ibada pale au kuwaomba wao. Hii ni mambo ya shirki, hayatakiwi kufanyika, ingawa inafanya na watu hata masufi hawa ndio wanafanya sana mambo hayo.
Hadithi hii rawahu al-Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 1054 an Buraida ibn Husaybi, kutoka kwa Buraida ibn Husaybi radhiyallahu anhu, Allah muirazi. Buraida sio Buraida, Buraida. Waqala, na amesema hadithun hasanun sahihi, hadithi hasan na ni sahihi. Wayaudu almuslimu akhahu, na atamtembelea muislamu ndugu yake, idha maridha, anapoumwa. Nayo li hadithi al-Barra ibn Azib, kwa sababu hadithi alisimulia Barra ibn Azib radhiyallahu anhuma, Allah muieleze na radhi yeye na baba yake. Qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'i, ametuamrisha si Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo saba, wanahana ani sab'i, na ametukataza mambo saba. Amarana, ametuamrisha bitibai aljanais, kuyafata majeneza, yani anapokufa Muislamu mwenzie kufuata jeneza lake kwenda kumzika ni jambo ambalo kaamrisha hilo Mtume. Wa iyadatul maridh, na pia kumtembelea mgonjwa ndugu yako Muislamu anapoumwa kwenda kumtembelea ni jambo ambalo lililoamrishwa hilo. Wa ijabatu da'i, na kumuitikia yule aliyekuita katika shughuli yake, ikiwa sio jambo la dhambi analolifanya, unatakiwa umuitikie. Na akiwa Muislamu na hawezi kufanya hivyo, akifanya hivyo tena itakuwa mambo mengine. Pia wa nasru almadhlum, na kumnusuru mtu aliyodhulumiwa ukamnusuru. Pia wa ibrari almuqsim, na vile vile kumtakasa mtu aliyeapa. Ibrari almuqsim maana yake mtu kaapa kufanya jambo kashinda, basi wewe unampa uwezo wa kuweza kulitekeleza, kuondoa ile kiapo chake, ndio ibrari huko. Kumtakasa maana yake na kiapo kile akaweza kuondosha kile kiapo chake akitolea kafara. Kwa hiyo yote Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hayo. Waraddu salam, pia na kurejesha salamu, yani mtu anapokutolea salamu unatakiwa kumjibu, kurejesha salamu yake, sio ukae kimya, kutolea salamu ukae kimya. Pia watashmitul alatis, na vile vile kumuombea dua mtu ambaye aliyekwenda chafya lakini akamhimidia Allah, sio ukaenda chafya tu mpaka akisema alhamdulillah ndio unatakiwa wewe umuombee dua. Akaenda chafya akasema alhamdulillah, wewe utamwambia yarhamukallah, na yeye atakiwa kujibu wewe kwa kusema yahdikumullahu yuslihu balakum. Hii alhadith, hadithi refu, rawahu al-Bukhari, imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1600 na mia ndio na mia sita na hapana 1239, wa Muslim na Muslim katika rakamu 5388. Wa hadithu Abi Huraira, na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqqul muslim ala almuslim khamsu, haki za muislamu juu ya muislamu mwingine tano. Ya kwanza ni raddu salam, kurejesha salamu unapokutolea salamu, kumjibu ile salamu. Wa iyadatul marid, na kumtembelea mgonjwa, yani anapoumwa kumtembelea. Wa itiba'il janais, na kufuata jeneza lake ambapo atakufa ndugu yako Muislamu. Wa ijabati da'wa, na kuitikia ule wito ulioitwa alokuita. Wa tashmitul atas, na kumwombea dua mtu mwenye kupiga chafya. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imesimulia Bukhari katika rakamu 1240, wa Muslim na Muslim rakamu 5650. Wa hadithu Abi Musa al-Ash'ari, na vile vile hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, at'imu al-ja'i, walisheni watu wenye njaa. Yani anatuambia sisi watu wenye njaa, wewe mwenye uwezo unatakiwa uwalishe, maana yake uwape chakula kula. Waudu almaridh, na watembeleeni wagonjwa, anapoumwa mtembeleeni. Wafaku alani, na faku alani, yani msaidie, mfungue yule mtu ambaye aliyefungika kazungika na mambo, msaidie kwa kumtatulia matatizo yake ili kumuondoa katika lile msongeko aliosongamana nao. Haya kayahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 5649. Na insha Allah leo darasa yetu itaishia hapa, bado maelezo yanaendelea, lakini sisi darasa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo tunachotakiwa kukithirisha kukumbuka mauti na kujiandaa kwa sababu ya mauti kwa kufanya amali njema, sio kwa kufanya jambo jingine lolote, ni kufanya amali njema. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawahimiza tu watu kufuatilia darsa na kuzisikiliza, inshallah ni khairi kubwa itapatikana ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadha walkifaya, naktafi bihadha.